Cha Mafia kilichopo pwani ya Tanzania katika Bahari ya Hindi kina historia tajiri na tamaduni mbalimbali. Moja ya hadithi maarufu inayohusishwa na kisiwa hiki ni ile ya jini anayeitwa Fatma Bweni. Hadithi ya Fatma Bweni. Fatma Bweni ni jina linalojulikana sana katika kisiwa cha Mafia kutokana na hadithi za kale zinazomhusisha na nguvu za ajabu na uwezo wa kipekee. Hadithi hizi ambazo zimepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi zinamwelezea Fatma Bweni kama jini mwenye nguvu nyingi na ushawishi mkubwa katika jamii ya Mafia. Asili ya hadithi inasemekana kwamba Fatma Bweni alikuwa ni mwanamke mwenye urembo wa kipekee na mwenye uwezo wa kiroho ambao ulimwezesha kuwa na mawasiliano na viumbe wa ulimwengu wa roho. Kutokana na uwezo wake, aliheshimiwa na kuogopwa na wakazi wa kisiwa cha Mafia. Watu waliamini kwamba Fatma Bweni alikuwa na uwezo wa kuleta bahati njema au mabalaa kulingana na jinsi alivyojisikia. Fatma Bweni katika jamii. Katika tamaduni za kienyeji za Mafia, watu walimtolea Fatma Bweni sadaka na kumwomba msaada katika mambo mbalimbali ya maisha kama vile afya, mvua na mazao bora. Sehemu maalum ziliteuliwa kama mahali pa kumfanyia ibada na sadaka, na iliaminika kwamba kutompa heshima inayostahili kungesababisha mikosi na matatizo kwa mtu binafsi au jamii kwa ujumla. Athari za hadithi ya Fatma Bweni. Hadithi za Fatma Bweni zimekuwa na athari kubwa katika utamaduni na mila za kisiwa cha Mafia. Hadithi hizi zimechangia kudumisha mshikamano wa kijamii na kukuza utamaduni wa heshima na uangalifu katika jamii. Pia hadithi hizi zimekuwa chanzo cha simulizi za kuburudisha na kufundisha, zinazopendwa na kusimuliwa katika mikusanyiko ya kijamii kama vile harusi, sherehe za kitamaduni na mikutano ya familia. Mwisho, ingawa kuna mabadiliko makubwa katika maisha ya wakazi wa kisiwa cha Mafia kutokana na maendeleo na mwingiliano na tamaduni nyingine, hadithi ya Fatma Bweni inaendelea kuwa sehemu muhimu ya urithi wa kitamaduni wa kisiwa hiki. Hadithi hii inaonyesha jinsi tamaduni za kienyeji zinaweza kudumu na kuendelea kuwa na maana katika maisha ya watu hata katika nyakati za sasa. Inasadikika kuwa alikuwa mwanamke mrembo sana aliyeishi zamani za kale na baadaye kuwa jini baada ya kifo chake. Kuna simulizi tofauti zinazohusiana na maisha yake na jinsi alivyokuwa jini. Eneo la makazi. Fatma Bweni inasemekana kuwa na makazi yake kwenye maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Mafia, hasa kwenye maeneo ya pwani na misitu. Kwenye baadhi ya simulizi, inasemekana anaishi kwenye majumba yaliyotelekezwa au kwenye magofu ya zamani. 3. Uwezo na miendo. Hadithi za Fatma Bweni zinampa uwezo mkubwa wa kimiujiza. Anaweza kujibadilisha umbo na kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Watu wa Mafia wanasema kuwa anaweza kuwa msaada au kero kulingana na jinsi watu wanavyomheshimu au kumkosea. Hopper, heshima na taratibu. Wakazi wa Mafia wanaamini kwamba ili kuepuka hasira ya Fatma Bweni ni muhimu kumheshimu na kufuata taratibu maalum kama vile kutoa sadaka na kuepuka kutaja jina lake bila sababu maalum. Kuna desturi za kutoa matoleo na dua ili kupata baraka zake au kuepuka mikosi. Fimp, simulizi na ushuhuda. Kuna simulizi nyingi za watu wanaodai kumuona au kuwasiliana na Fatma Bweni. Hadithi hizi hutofautiana kulingana na watu na maeneo, lakini zote zinaeleza uwepo wa nguvu zisizo za kawaida zinazohusishwa na jina lake. Hitimisho. Hadithi ya Fatma Bweni ni sehemu muhimu ya urithi wa kitamaduni wa kisiwa cha Mafia. Inaakisi imani za jadi na jinsi watu wa Mafia wanavyoelewa ulimwengu wa roho na nguvu za asili. Ingawa ni hadithi ya kale, inaendelea kuwa na athari kwenye maisha na tamaduni za wenyeji wa Mafia hadi leo.